Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Ikiwa siku 5 zimepita tangu Diamond Platnumz ashinde tuzo mbili za HiPipo nchini Uganda, msanii huyo maarufu zaidi Afrika Mashariki amepokea tuzo nyingine maalum na ya heshima, yani plaque iitwayo Nyota wa Mchezo, ambayo hutolewa na kituo cha radio cha Times FM kupitia kipindi cha The Playlist kinachoongozwa na Mnyamwezi Lil Ommy. Tuzo hiyo ambayo hutolewa mara moja kwa mwaka kwa wasanii wawili, yani msanii wa kiume na wa kike ambaye amefanya vizuri kwa mwaka husika. Diamond amekuwa msanii wa kwanza kukwaa tuzo hiyo kwa upande wa wanaume. Ujue vigezo vinavyowekwa kwenye kipindi pendwa cha burudani cha The Playlist kinachorushwa na kituo hicho ni jina la msanii kuchaguliwa kwenye kipengele cha Best International Act, kwa maana msanii bora wa kimataifa, Best Male Act, msanii bora wa kiume, Most Influential Act, kwa maana msanii mwenye ushawishi mkubwa, na Recording Breaking Act, msanii anayevunja rekodi kwenye segment yao ya Nyota ya Mchezo. Sasa akizungumza baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, Diamond Platnumz ametoa shukrani zake za dhati kwa kituo hicho na mashabiki kwa ujumla kwa kuona mchango wake kwenye muziki wa Bongo Flava kwa mwaka wa 2017. Na nikwambie Diamond Platnumz of course amekuwa msanii wa pili kuchukua tuzo hiyo baada ya Vanessa Mdee V Money kukabidhiwa tuzo hiyo mwishoni mwa mwaka jana 2017, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri. Of course katika hatua nyingine tunajua msanii wa muziki huyo kutoka nchi ya Tanzania Diamond Platnumz ambaye aliamua pia kuweka wazi sababu ya migogoro yake na baadhi ya vyombo vya habari nchini, ambapo amesema kuwa ni sababu za kimaslahi tu na sio kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinasababisha migogoro hiyo. Sasa akizungumza kwenye kipindi cha The Playlist kinachorushwa na Times FM, Diamond of course amesema kuna kituo ambacho huwa kinaandaa matamasha yake mikoani na kilitaka kumtumia Harmonize kwenye show yao bure, lakini alipowataka japo walipie pesa kidogo, ndipo migogoro ya kimaslahi ikaanzia hapo. Sasa Diamond ama Mondi amesema kuna kituo cha radio na TV hapa nchini kina miaka 4 mpaka sasa hakijawahi kupiga nyimbo zake baada ya kukataa kushiriki kwenye tuzo ambazo ziliandaliwa na kituo hicho. Of course naamini kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kawa wanaelewa zaidi kituo hicho ambacho kina miaka 4 radio na TV ambacho bado hakijapiga nyimbo yake mpaka sasa hivi, na alafu maisha bado yanaendelea kwa vizuri, ni Clouds Media pamoja na East Africa TV, kwa maana pamoja na East Africa Radio, ambao kidogo kama imeonekana kuwa na beef line fulani hivi na Mondi kutokana pengine na vitu kama hivyo. Sawa, story kubwa ambayo ilikuwa ina trend of course kwenye Machi 19 ilikuwa ni story kuhusiana na Mondi kama kuwa clash BASATA pamoja na naibu waziri Juliana Shonza. Sasa leo Machi 20 ya mwaka 2018, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza amedai kuwa hawezi kumjibu Diamond Platnumz kwa kuwa hajafuata utaratibu wa serikali. Akiongea na mwandishi wa digital, Mheshimiwa Shonza amesema serikali huwa haijibu vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye social media. Wanasema tuna utaratibu wetu, mtu kama ana malalamiko alete ofisini au aandike barua, ndio utaratibu wa kazi. Kwa hiyo Diamond siwezi kumjibu na mpuuza kwa sababu kwanza hajafuata utaratibu, amesema naibu waziri. Serikali haiwezi kupoteza muda kubishana na mtu mmoja. Mimi siwezi kujibu vitu ambavyo mtu ameongea kwenye redio, mimi najibu vitu ambavyo mtu ameleta ofisini, ameongeza hivyo naibu waziri. Na Diamond of course siku ya Jumatatu ya Machi 19 kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM alimjia juu naibu waziri Shonza kwa madai ya kuzifungia nyimbo za wasanii wakati kama wasanii wanaenda kinyume, na ni jambo of course la kuelekezana tu. Naomba ninukuu sehemu ya kile ambacho alikizungumza. Anasema unajua swala si kufungia tu nyimbo. Anasema mimi ukinifungia nyimbo hainipunguzii kitu, nikienda nje naenda na iperform, ukiwa utaki sinaondoka tu naenda nchi nyingine. Kwa hiyo ni kukaa kutuzungumze, tuelekezane, lakini tusifanye kama kukomoana. Hapana, tufanye katika mazingira ambayo yatasaidia sanaa ikue, alisema Diamond. Bongo Flava anasema anaijua vizuri kweli kweli. Halafu kama mimi ni mtu ambaye siogopi kwenda jela kwa ajili ya Bongo Flava, siogopi kufanya chochote kwa sababu ndio baba yangu na mama yangu, ndio nimefanya hadi nifike hapa. Kwa hiyo unapodeal na sanaa yangu hakikisha unafanya kitu ambacho kipo sahihi, usikurupuke kwa sababu una mamlaka, amesisitiza hivyo. Kwa hiyo tunaona kama Juliana Shonza, naibu waziri wa masuala ya sanaa, amejibu hivi kwenye ile comment ambayo Mondi alizungumza kwenye kipindi cha The Playlist cha Times FM. Dialogue hii, mazungumzo haya kati ya Mondi na naibu waziri, wewe umeyapokeaje? Hebu tunaomba comment yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, endelea kusubscribe ili wa kwanza pengine pale ambapo tunapata nafasi ya kuweka taarifa zetu mpya, iwe ni rahisi zaidi kwako wewe kuzipata. Chao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.